In Capital News tonight, researchers from Mkwawa University College of Education have discovered an alternative source of energy from banana crop. The government of Zanzibar supports seaweed farmers and fishermen in Pemba. And in sports, Simba Sports Club says they are ready to face Wydad Casablanca on Saturday at the Benjamin Mkapa Stadium. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. Researchers from Mkwawa University College of Education have discovered an alternative source of energy from bananas that can change the lives of farmers of the crop, as the energy is produced from small amounts of bananas. This was revealed in Iringa at the Research and Innovation Week exhibition organized by the University of Dar es Salaam.
Sasa sisi tulichokifanya, tumefanya katika spishi mbalimbali. Tumetumia spishi 9 kwa ujumla, na tulianza kwa kuangalia kila spishi. Kwanza tunazikusanya zile ndizi, tunazivundika, alafu baadaye tunatengeneza juice. Sasa baada ya kutengeneza juice, tukapima kiasi cha sukari kwenye kila spishi. Kiwango cha juu sana tulichopata kwenye spishi mojawapo ni 23.8.
Kwa kifupi, nchi ambazo zimejikita katika tafiti zimeweza kukuza uchumi wake wa viwanda kwa haraka kutokana na matokeo ya tafiti, lakini pia matumizi ya tafiti hizo. Serikali imedhamiria kujenga na kuendeleza viwanda vingi iwezekanavyo. Chuo chetu kama taasisi mojawapo nchini ya elimu ya juu na inayofanya tafiti kiko mstari wa mbele kuhakikisha nchi yetu inafikia malengo hayo iliyojiwekea kwa kuandaa wanataaluma wengi ambao watakuwa chachu katika kutekeleza azma hiyo.
Kwa nyie vijana, muwekeze kwenye taaluma, muweze kuleta tija kwenye maisha yenu wenyewe, lakini pia kwenye maisha ya Watanzania. Na la tatu na la mwisho ambalo nitaka niongee kama my own observations ni swala zima la maadili. Miezi miwili na nusu tulikuwa wote Chamwino, sio? Tulionana na mama. Nadhani msisitizo mkubwa aliowasisitiza kwa nyie viongozi na kwa wanafunzi ni kujijengea maadili yaliyo mema.
The Ministry of Blue Economy and Fisheries in Zanzibar, the Minister of Blue Economy and Fisheries in Zanzibar, Suleiman Masoud Makame, has said that they will continue to provide boats to fishermen and seaweed farmers, as well as construct ponds for fish breeding in order to develop the sector.
Hebu watayarishieni vifaa vya kwenda baharini. Akatupa budget ya boti 577 kwa visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Boti 277 itakuwa na urefu na ukubwa wa mita 8 ambazo zitakuwa ni boti za nyavu, lakini boti 300 kwa ajili ya wavuvi wengine wanaotumia mishipi. Kwa boti hizi tayari zimetengenezwa, almost tumetengeneza boti 800, zipo tayari zinasubiri wanufaika waweze kuchukua boti hizi na kwenda kufanya shughuli zao.
Kama tunafahamu kama kwamba kaa wana thamani kubwa katika masoko ya utalii, lakini hata sisi wenyewe tumekuwa ni wazoefu wakubwa kutumia kaa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kwa uongozi wako leo hii tutaweza kugawa mabwawa 10 ya ufugaji wa samaki ambayo tayari imetayarishwa, yako vizuri katika hali ya kisasa kabisa. Lakini pia kwa mujibu wa utaratibu wetu tuna ujenzi wa mabwawa 100 kwa Zanzibar.
Sasa nitakapopata boti itanisaidia katika safari zangu za mbali hivi kidogo.
Pongeza sana, naleta shukurani sana kwa rais wetu Hussein Ali Mwinyi kutuweza kutuwezesha kwa vifaa kama hivi alivyotujalia.
Wami Ruvu Basin Water Board has said that it plans to plant 2 million trees in conservation areas under its management, including Mindu Dam, in order to fight effects of climate change that have caused water sources to dry.
Maeneo yale ambayo ni hifadhi ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tumeendelea kuyahakikishia kwamba tutapanda miti milioni 2. Hivi leo tumepanda miti 2,000, lakini mpaka tunazindua siku ya leo tulishapanda miti 13,500. Tunatarajia kwamba mpango wetu ni kwamba mpaka inafika Disemba 2023 tutakuwa tumeshapanda miti 200,000.
Ili kudhibiti utunzaji, tumeweka kikosi maalum cha jeshi kulinda bwawa hili. Ili kudhibiti, tumetoa askari wa jeshi la akiba 13 wanazunguka eneo hili masaa 24. Ukiharibu mazingira katika eneo hili, tunakukamata, tunakupeleka mahakamani na adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni jela miaka 7. Kwenye hili hatutakuwa na huruma na yoyote.
Upandaji huu wa miti kwanza unatunza mazingira yetu na vile vile unasaidia kwa bwawa letu la Mindu kuwa imara zaidi, kwa sababu bwawa hili ni msaada mkubwa sana katika manispaa yetu ya Morogoro.
As the holy month of Ramadan ends, Muslims in the country have expressed their views on prices for various goods required for Eid al-Fitr celebrations on Saturday, such as food as well as clothing.
Juu sana. Mchele uko juu, nyama ziko juu, viungo bado viko juu. Kwa kweli hali ni ngumu.
Unavyoona sasa sherehe hii sikukuu utakula vizuri kweli?
Tutakula hivyo hivyo, tufanyeje sasa? Tutajaliwa hata kidogo tutakachopata tutakula.
Leo ni mwezi 30, bali kesho ni siku ya Idi. Kwa mambo ya vyakula kwa wateja, bei ziko pale pale ambazo ni za kawaida. Kwanza tumeshukuru katika Ramadhani tuliofunga kwa mwaka huu haijakuwa na mlipuko wa bei.
Vitu we sio vizuri vya hivyo kama vile kwa miaka ya nyuma. Afu vipo juu. Tangu saa 12 na kama sijapata tango ya mtoto wangu, laki yangu nahangaika nayo tu hapa.
Hali bwana ni ngumu kibiashara. Leo kumechangamka kwa sababu wenzetu wengine wamekula, wengine hawajakula. Hali yenyewe ndio unavyoiona hivi. Mimi sina mteja hata mmoja hapa. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu ataniletea.
A 7-year-old child identified as Valerian Victor, a resident of Bolibata Street in Bukoba Municipal, Kagera region, was killed by a fire that broke out in a house he lived in with his mother and grandmother, who were not present when the fire occurred.
Aliachwa ndani peke yake kwa sababu bibi yake anadai hakuwepo, lakini mama mtu naye hakuwepo ndani. Baada ya kufika hapa, bibi ambaye alikuwa anaishi na mjukuu huyu tulikuta amelewa chakali kabisa, haelewi chochote. Ndio tukaanza kufanya harakati za kumuokoa, lakini tukakuta sasa kumbe yule mtoto alikuwa ashafariki.
Kwa hivi moto tunaona unawaka, tunasikia kitu kinapasuka. Sasa kupasuka, wana kakaangu akaja hapa akabomoa hapa hivi, kaanza kutafuta. Mwanaume mmoja anaishi kule Nyakato akaja kumtoa hapa.
Kulikuwepo na ulevi ule asingeweza hata kumuokoa na wote wangefia kwenye hii nyumba. Mimi niendelee kutoa wito sana. Huu ulevi una madhara makubwa kama haya tunayotokea. Sasa nyumba imepotea kama hivi, mtoto amepotea, hatunaye tena, lakini wale walevi ndio bado tunao. Ni shida kweli kweli. Nitoe pole sana kwa familia hii.
Coffee farmers in Mbeya, Songwe and Rukwa have called on the government to make changes on the system used to collect development fees from the crop from the current 2,200 shillings a kilo, as it was affecting their earnings.
Mkulima ili apate tija, shilingi 200 ni kubwa, kwa sababu tozo ziko nyingi. Kwa hiyo tulikuwa naomba mfumo wa kuitengeneza hii tozo labda ungeangaliwa kwa kufuata asilimia pale, ili pale soko linaposhuka na yenyewe 200 ipungue, kwa sababu sasa ikiwa 200 pengine waliweka tozo hii kwa kulinganisha na 6,000, sasa ikashuka ikawa 4,000 au ikawa 3,000. Sasa hiyo 200 itakuwa maumivu makubwa sana kwa mkulima.
Utaratibu huu ulitangazwa ili kutatua changamoto za upatikanaji wa fedha Kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo ya zao la kahawa nchini. Utafiti ni moja ya shughuli za maendeleo ambazo zinachangiwa na hii 200. Na tangu tumeanza kukusanya fedha, zimeanza kukusanya fedha hizo, kuna shughuli mbalimbali zimetengwa, zimepangwa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria ya kahawa.
Tuwaombe sasa wizara pamoja na halmashauri zetu, twende sasa tukatenge maeneo ambayo yatakuwa mahususi kwa ajili ya kilimo cha kahawa kwa ajili ya vijana. Yaani tukisema BBT isiwe ni horticulture peke yake labda na mahindi, lakini sasa ijulikanike pia na zao la kahawa.
Small traders from the central market in Lushoto District, Tanga region have said they will not pay levies if the district council will not renovate the market, which is in a dilapidated state, and with the rain season underway, many of their commodities get spoiled by the rain leaking from the roof.
Wanachotaka ni hela yetu, lakini biashara zetu waziangalie. Sasa wanataka kumkamua ng'ombe atoe maziwa, lakini wewe humpi mapumba. Hiyo ng'ombe utapata faida gani kwake? Kwa hiyo tunachoomba watu angalie, ama sivyo watu wahamishie soko. Wao wanataka kila siku wanatutengenezea, wanakuja huku mara nyingi, wanaangalia soko, wanapita huko, jamani, mwezi huu tunatengeneza, hamna. Wanakuja mwezi huu tunatengeneza, karibuni miaka 5 sasa imekuwa tu ni tunapigwa tarehe tarehe.
Sasa ikiendelea hivi watagoma kulipa ushuru wa shilingi 200 mpaka soko litakaporekebishwa. Kwa hiyo ninachoomba serikali yangu wakarabati haraka ili isije ikafikia sasa wananchi wafanye biashara kuweka mgomo.
Wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kwanza, waendelee kutoa ushirikiano kwenye ofisi ya mkurugenzi, walipe kodi zinazostahili kwa wakati, lakini pia wakifanya hivyo wanaiwezesha serikali kutenda majukumu yake kwa wakati.
The government of Zanzibar has signed an agreement with the U.S. government on conservation of the ocean and its resources that will enable Zanzibar to benefit from modern technology and ocean resources.
Makubaliano ya mradi huu wa Heshimu Bahari ambao wenyewe wanaita Respect the Ocean. Ni makubaliano ambayo yanazingatia zaidi uhifadhi wa bahari na rasilimali zake. Kama tunavyoelewa kwamba moja kati ya idara yetu ya Wizara hii ya Uchumi wa Bluu ni idara ya uhifadhi wa bahari ambayo inalenga zaidi kwenye zile hifadhi za bahari, kuhifadhi mazingira ya baharini, mazalia ya samaki, matumbawe na mambo mengine ambayo yanapatikana baharini.
And that finalizes the national news. We'll take a short break and return for international stories. Glad to have you join us, and now international news. Unknown gunmen have stormed a homes raid in the southern African city of Pietermaritzburg and ambushed a family, killing 10 people. Police did not give a motive for the shooting, but stated those killed included 7 women and 3 men. South Africa has one of the world's highest murder rates, with about 20,000 murders recorded every year out of a population of 16 million people. Muslims joined others to celebrate Eid al-Fitr, marking the end of the holy month of Ramadan, with a call for Kenyans to be united and maintain peace and stability in the country, and for the government to increase efforts in addressing the challenges caused by the high cost of living.
Nafurahia kwamba watu walifunga vizuri na tumefungua vizuri, ila tu tunaomba kuendelee kuwa na amani nchini ili tuweze kupata maendeleo na tuendelee na ibada ambayo itatusaidia sisi kama Wakenya kuishi kwa amani.
Lazima tuwe ni wenye kusherehekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tuwe ni wenye kumuomba awe atatudumishia amani katika taifa letu la Kenya, na huo ndio wito wangu kwa Wakenya wote ya kwamba tudumishe amani.
Kweli hali ni ngumu, hali ya kiuchumi hali ni ngumu. Hata Ramadhani hii Waislamu wengi walipata shida, watu walipata shida, lakini si Kenya peke yake, tunajua uchumi iko dunia mzima. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunaweza kutengeza hali yetu iwe mzuri kuliko ilivyo hali.
Lakini hali kweli ni ngumu, lakini lazima watu wakae chini waangalie namna ya kupunguza bei ya vitu, iangaliwe kupunguza bei ya mafuta, lazima ipunguzwe gesi, lazima ipunguzwe matatizo ambao Wakenya walionao.
Sudan's parliamentary group Rapid Support Forces RSF has announced it will shortly begin a ceasefire despite continued heavy fighting with the army in the capital, Khartoum. In a statement, the RSF said it would observe a 72-hour ceasefire, which would come into effect at 6 a.m. on Friday. There have been a series of failed ceasefires since the power struggle broke out last weekend between the army and General Abdel Fattah al-Burhan and RSF led by General Mohamed Hamdan Dagalo. And that sums up the international news. We'll take a short break and return for business stories. Glad to have you back, and now business news. The government has allocated more than 3 billion shillings for the development of ocean crops such as seaweed in Kilwa District, Lindi region, whereby some of the funds will also be used to provide seaweed farmers with inputs.
Kwa viongozi wetu, hasa mkurugenzi na timu yake, lakini na maafisa kuanzia hawa mnaopigia kura, kuona namna ya kuendeleza kuviunganisha vikundi kusudi na sisi tuwe sehemu ya mgao wa hizo bilioni 3 zilizowekwa na Rais. Mahitaji ya mwani duniani ni makubwa sana. Soko la mwani duniani lipo.
Mwani ni moja ya chanzo cha uchumi wa bluu. Iwapo tutalinda bahari, tutalinda mazingira, tutakuwa na uhakika wa kilimo chetu kwa ajili ya kizazi hiki cha leo na kizazi kijacho.
Tunawaomba wafadhili au kama Dadawini au elimu ili watutengenezee mazingira ya kuanikia mwani wetu salama, sababu sasa hivi wakati wa kifuku mvua zinanyesha, kwa hiyo mwani inakuwa haupo salama.
More than 800 youths from Manyara region have started to undergo training on use of modern technology that will enable them to get skills required to operate various machines in small and large industries.
Mpaka kufikia hivi sasa mradi huu ulilenga kuwafikia vijana 800 kutoka Manyara na sehemu zinazozunguka, hususan kupitia chuo cha VETA Manyara.
Ambia karibu ili waweze kujifunza mafunzo haya ili waweze kunufaika kwenye maisha yao. Maana wasichana wengi tunaona kuwa wana uoga, wanakuwa na uoga kana kwamba hizi fani ni za wanaume tu.
Chukua kazi mnakwenda kuifanya in totality, naamini mtajulikana kwanza haraka na mtatafutwa kama kundi, na hata kwenda kutafuta uwezeshaji labda kwenye taasisi za fedha au serikalini kwenye mifumo ambayo tunayo ya kuwezesha vijana itakuwa ni rahisi zaidi.
The Regional Commissioner of Tanga, Waziri Kindamba, has assured local and foreign investors of security on their investments now that implementation of the Hoima Uganda to Chongoleani Tanga crude oil pipeline project has started.
Niwahakikishie kwamba mitaji yao kwanza italindwa katika mkoa wa Tanga. Tanga ni pahala pekee ambapo utawekeza na kesho yako una uwezo wa kuipredict, ukaitabiri kwamba biashara yako itafanyeje. Zimepita zile siku za kuwa na wasiwasi kwamba kesho biashara yangu itafungiwa, kesho sijui biashara yangu nitakamatwa nini. Niwahakikishie mazingira rafiki, mazingira wezeshi ambayo lengo letu ni kuona wawekezaji wa ndani na nje wanakuwa na uhakika wa mitaji yao kwanza kulindwa.
Ninajivunia kuwajulisha kuwa mapokeo ya CRDB Albaraka Banking yamekuwa makubwa sana, kwani hadi kufikia Disemba mwaka jana, wakati tunasherehekea mwaka mmoja wa mfumo huo, benki ilikuwa na wateja zaidi ya 30,000.
Ladies and gentlemen, that is the end of the business news. We'll take a short break and return for sports.
Glad to have you back, and now sports news. Simba Sports Club players have said that the team wants to make history in the country with a win when they face Wydad Casablanca of Morocco at the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam on Saturday in the first leg of the quarter-final of the CAF Champions League.
Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi 3 na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.
The Special Olympics team will put camp at the Sobisiso Center in Arusha in early May this year to prepare for their competition in Germany.
Tayari tushapata tiketi kama 23 hivi, kwa sababu tiketi kama 4. Kwa serikali imetusaidia tiketi 15, zilizobakia tumepata kutoka Azamu pamoja na kituo fulani kinaitwa Sibusiso. Hii ni kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa akili kipo Arusha. Lakini pamoja na kutoa hizo tiketi zao au Sibusiso, vile vile watu kwamba tagharamia kambi ya mazoezi. Kwa tegemea tarehe 21 mwezi wa 5 tuanze kambi ya wiki 3.
Mbeya Kwanza FC have completed their final training before they face Transit in the championship tournament tomorrow at Uhuru Stadium in Dar es Salaam.
Kubwa matayarisho, kama unajua unajitayarisha kwenda kucheza na timu gani, basi inakuwa sio tatizo. Sasa kwa mimi nimetoka huko juu kwenye Premier League, najua matayarisho yao, na kama tunapata nafasi ya Premier League basi amini nafasi ya playoff, basi najua timu yangu niitayarishe kama tunakwenda kucheza Premier League, sababu tunacheza na timu ambazo zina mipango mingi ya mchezo wa mpira. Inategemea kwa sababu wenzetu wanacheza, sisi tunacheza. Tumebakisha mechi 4, watu wengine wamebakisha mechi 3, sisi tuna michezo 4. Tuna mchezo huu hapa, tuna michezo mitatu nyumbani. Kwa hiyo sisi tunahitaji kushinda michezo yote iliyo mbele yetu.
The National Athletics team today continue with preparations for the African Championships to be held in Zambia with a sprint session on the sand.
Leo tulipata changamoto kidogo kwa sababu ya tulikuwa tunataka kufanya mazoezi pale kwenye uwanja wa Mkapa, lakini bahati mbaya wenzetu wa mpira, watu wa Simba na timu ya Wydad tumeambiwa hatutaweza kutumia uwanja kwa sababu uwanja unatumika kwa matumizi ya football. Kwa hiyo tuliingia kwenye uwanja huu wa mchanga kwa ajili ya hatungeweza kulaza mazoezi kwa vyovyote vile.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. Thank you so much for watching and good night.
Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103 and Facebook Capital Television Tanzania.
Jeshi la Polisi Tanzania, kikosi cha usalama barabarani, linawatangazia madereva wote wa magari ya abiria na magari ya mizigo kuhakiki leseni za udereva. Fika ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa RTO, mkuu wa usalama barabarani wilaya DTO, stendi kuu za mikoa, ukiwa na cheti cha udereva halisi na kivuli chake sambamba na leseni halisi na kivuli chake. Mwisho wa uhakiki huo wa hiari ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Hakiki leseni yako kuondoa usumbufu usio wa lazima. Dereva bora hasababishi ajali ya barabarani. Tangazo hili limetolewa na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako.